Msee niketi chini nikaona amechukua hiyo nini, ana shake shake tu nayo.
Ah, kajua kuisha.
Roho hiyo
Nilikuwa akanikwanza akaniambia wote, akanikasema mi ile yangu tu bold fade tu low, lakini kujua acha tu kidogo. Machu Picchu is in what country technically?
Guy, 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 guy. Kwa mother in law yule mshosho.
Ule shosh.
Alisema all those years hakuwaipewa official contract hata moja.
You know things were different. Watu bado wako wamechanuka.
Manze, so hizo acting zote hakuna loyalties wao kulia or anything. Ile kapesa kidogo yenye walikuwa na hawakuwa wanalipwa fiti hiyo acting.
Oh yeah, that is true, that is true, that is true. Yeah.
Hiyo do kidogo walikuwa wanatengeneza, that's it. So msee ulikuwa na jina kubwa with no money. Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni gani.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ung'orota hivi, mimi siwezi lala na mtu anang'orota kama tingatinga usiku.
Do this shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
All right. Ni aje ma foreigners. Ni ma foreigners, ndio.
What a one.
Ma foreign.
Maforeign.
Ma foreign. Hapa hivi ni Ma-Foreign Podcast na mi Josh aka Mhesh.
Mawanja aka Uncle 7.
Yeah.
The one, the only Cheche 25 Flow.
And Marko, aka Kiing Marko.
Na sisi ndio maforeign.
Episode 37, we're back at it again.
Tuko ndakas, tuko ndakas, tuko ndani.
Welcome back in.
Wadau, wadau, mko vipi?
Tumerudi.
Tuko sete.
Tuko sambamba.
Honestly, I'm feeling like, the season is affecting my energy. I feel more lively lately.
The season.
Yeah.
Energy, energy, energy.
Which season?
Like it's getting warmer, out here, and the sun is more out.
This is some bipolar ass weather.
I don't care, but it's just the enough temperature.
I know.
The temperature is good for me to walk slowly outside, not rush.
Yeah.
Sahi by the way nimeona kila mtu ako gym.
See Ira.
Mmenote? Kila mtu amekuwa
Yeah.
Everyone's in the gym.
tu akipost ako gym.
Yeah.
Kwani sasa
Everyone's waiting for summertime.
Bana bana hadi
kila mtu akipata summer body, wengine tutakaa kwa nyumba ama?
Eh. No, sasi hata nyinyi mtakuwa motivated mwingie gym.
kila mse unaingianga gym tu nadhani kwani kuna kiwalo kina come through soon aje?
Manze, watu
By the way.
Kila mse ako na bidii, kila mse ako na bidii bana.
pale na mawe.
Mawe hadi wengine ako na mawe kwa mgongo na bag jia.
By the way. Yeah.
Manze.
But it's good, it's good. Just
It's good. We are proud of you guys mwenye mko gym.
Manze,
Mm-hmm.
Mwingie mkapige.
endeleeni, endeleeni, mnatumotivate.
health, fitness. But then nilicheki mse anasema nowadays tuna make health fitness ikuwe ni kama it's up,
Tunapata content. Ni kitu cool.
It's very, very cool by the way.
ni kitu cool ama it's a, but the thing is way back, sasa tuliavoid kufanya zile physical work and stuff, tukai replace na tume replace na ati health fitness
Yeah. Na pia kwenda kuhunt and stuff. Like
Na gym.
ni
ni juu I think venye society pia imechange. Ukiangalia pia wasi like watu wenye wanaishingi huko kwa mabushes wanakuanga tu healthy tu. Sasa imagine hivyo ndo tulikuwa.
But hawa wasee pia zile vitu wao kula.
Oh, wow.
Msee, hawa wasee wakulangi zile masukari
Mm-hmm.
Yeah, that's true.
watu huku nje wana consume. Umeonanga hizi mavideo za hawa mabushmen wakiletewa Coca-Cola ama Sprite.
Yeah.
Kwanza hata kifuniko wajui because hawajaiona.
Kuifungua.
Msee anajaribu kuuma chupa
Oh yeah.
Yeah.
ndo afungue.
Imenikumbusha The Gods Must Be Crazy venye walirushanga ile chupa kwa nini?
Ngao.
Kutoka kwa ndege ikaanguka.
Oh yeah.
Wakaanza hiyo movie ilikuwa best around hiyo chupa.
Hey, but
Na.
Yeah, alikuwa anarudisha hiyo
yeah. No,
Yeah, alikuwa
chupa.
ilikuwa
jaribu kurusha chupa, si ndio?
Oh.
Eh.
ilikuwa mostly because ya ilikuwa wazungu.
Yeah, walikuwa kwa ndege tu.
Ilikuwa this new concept. Hii chupa imetoka wapi?
Yeah.
Actually hiyo chupa ilikam kutoka juu, wakajaribu kuirudisha.
Yeah, si ndio kwa ile ndege.
Msee wanarudisha afu inarudi na uoga.
Yeah.
Inarudi chini ya.
Inagonga msee.
If you
That was crazy
That
Sasa
though.
is
haven't watched The
alikuwa nadhani
a goated movie here.
Gods, if you haven't
imelaaniwa.
Hey.
watched The Gods Must Be Crazy, you definitely have to watch
Yeah, please watch it.
Oh, you have to.
it. I think they have like three, right?
Kuvukiland.
Amani,
Yeah, no, Kuvukila ni Kivura, Kituga.
Ama Kuvukiland ni yule jamaa wa Tulet.
Mr. Bones?
Kemora, Kesoba,
Yeah, toilet.
Mr. Bones?
Kegoragora.
Hey, Mr.
Oh, Mr.
Oh, Mr.
Bones.
Bones. That's
Yeah.
Bones, hiyo ni Mr.
from South Africa.
Bones. But they pia kama hujawatch Mr. Bones, yo.
Mr. Bones, God, I think ni 3.
That's a childhood classic for us.
Gods Must Be Crazy.
1, 2 na 3, I think, kama sijakosea.
But zile vitu tulikuwa tunawatch tukiwa watoi juu mimi nakumbuka, yes, kulikuwa na hata Kenyan shows apart from zenye zilikuwa kwa TV, kuna hizi vitu kama Nollywood nini za Nigeria.
Yeah.
Ilikuwa ile ni ilikuwa inaitwa Stolen Bible ama ilikuwa inaitwa nini? Alafu kuna zile zingine za yule jamaa anaitwa nani, yule jamaa fulani
Hiyo nayo siwezi kumbuka.
The South ama mgani?
light skin.
The West African ama
Ah, ule mwenye kila msee, wale mademu wote walikuwa wanamkufia.
Ehe.
Prince something.
Huyo jamaa anaitangwa nani?
Amesahau jina yake, but mnamjua huo light skin guy.
no, sijui no ama nani ya. I know the guy wanaongea from
Tunaweza mtafuta tumweke hapo.
Ati umesema?
G Knowles, G Knowles, ama Knowles, ama something.
Unajua tunafanya kama unacheka.
There is a name kitu kama hiyo.
Kitu kaa hiyo.
Like hapa maybe.
Kitu kaa hiyo.
Anyway, huyo jamaa.
Huyu jamaa.
But hizo nini za Nigeria zilikuwa zinanibamba.
Also there was a lady alikuwa anaitwa
Sofiat, ule mwenye alikuwa na like the Wicked Witch.
Noah Ramsey.
Ramsey, I think no.
Noah Ramsey.
Ama Ramsey
You know Ramsey kweli?
Ah, no, Ramsey is the guy and the kulikuwa na dem pia.
Noah. Ramsey Noah is the huyo jamaa huyo light
Tuko hapa tuna
Yeah, no, Ramsey.
skin.
struggle na tuko na mtu anaitwa Google hapa.
Hebu angalia hiyo kitu.
Ndio nilikuwa nashangaa, why are we struggling, guys? Why?
Alafu zote zilikuwa na same script. Lazima zinge involve uchawi.
Yep.
Definitely.
Noah Ramsey.
Ama
Mtu anage, yeah.
Kuna nostalgia load
yeah.
Na unajua watu wako ni Noah Ramsey, si ni mse?
hapo hivyo.
Oh yeah.
Mse ako 54.
Yeah.
Hey.
Wa? Umse ndio, this was the OG actor.
Oh yeah, Buddha. Msee, unakumbuka huyo jamaa?
I think Mark alikuwa mtoto.
Ah. Yeah, I do remember that.
Msee, si unamtambua?
Unajua ni huo Noah Ramsey.
Yeah, I mean, I know the guy.
I remember that. Yeah.
Ah.
Huyu jamaa alikuwa the OG. I hope ako na pesa siku hizi cause
Manze, but sasa unajua hizo siku za tene hawako na sign ma contract za maana.
yeah, but they were known, by the way, they were known across
But
Buda ulikuwa unajulikana
Africa.
I think time yao pia nao walisell nayo mse.
but huna kichele.
They did.
Nini yo?
They must walitengeneza pesa wase.
Of course.
Oh yeah, they do.
But
'Cause
They are very well respected people.
ka Chief Ibu ama
it,
I mean, they started it.
alikuwa anaitwa nani?
They were the
Ibu, yeah, ule mwenye alidedi.
yeah, 'cause
Mwenye alidedi akiwa safara.
early creators.
Yeah.
They were the early creators, so you can imagine how much.
Hao ndo waliomoka.
But like compared to now though, they would have made a lot more.
Buda hawako wanakulia do.
Yeah.
Yeah.
That one I agree.
Msee.
But at that time, they were making more than average.
Yeah.
Yes.
Hawako wanakulia do because nakumbuka kani ni za Kenya, nakumbuka ni kuwatch interview ya yule mother alikuwa anaitwa Charity. Yule alikuwa kwa mother in law yule mshosho.
Ule shosh.
Alisema all those years hakuwahi pewa official contract hata moja.
You know things were different. Watu bado wako wamechanuka.
Manze, so hizo acting zote hakuna loyalties wao kulia or anything. Ile kapesa kidogo yenye walikuwa na hawako wanalipwa fiti hiyo acting.
Oh yeah, that is true, that is true, that is true. Yeah.
Hiyo do kidogo walikuwa wanatengeneza, that's it. So msee ulikuwa na jina kubwa with no money.
True.
Mkurugenzi alisema alikuwa analipwa how much per episode ya Tahidi High?
I don't know, maybe 15 G's.
He said a certain amount would, yeah, per episode.
Si ndo mob ile walikuwa wanapewa.
Yeah, ilikuwa less than 10 Gs.
Ilikuwa cheaper before wapandishwe. Yeah, lakini
Ni kama hata wasee wa Churchill show. Actually those shows zinakule. I think they should be inakupatia kaa platform ya kuji.
Sasa unajua shida ya kitambo, exposure iko inasaidia sana. As much as utapata magigs.
yeah, that is true. That is true.
Yeah.
Si ka sahi uko na exposure msee, unaenda TikTok, IG, YouTube, unajimarket, una make content yako, unaweza tengeneza do.
Yep.
Kitambo msee, okay, umeenda umechekesha watu Churchill, alafu kutoka hapo utaenda kuchekesha wapi? Hakuna.
Actually,
Msee,
But sahii
no, kwa bars.
si unaenda kuprepare jokes
zimeongezeka. Yeah, kulikuwa na hizo nini
Kuna hizo
zingine za next time.
za bar.
za bar.
Kulikuwa na hizo nini za bar, but that hiyo culture like haikuwa so big.
Yeah.
That much by
Si ka sahii.
Yeah, that is true.
the comedy nayo ku breakthrough ya
Sahii wasee wanaenda ma comedy clubs.
Ni ngumu msee.
comedy ni ngumu.
Yeah.
Ilikuwa sasa ndio watu wameweza ku appreciate, let me say.
Oh yeah.
Kwanza hii generation young kitambo msee comedy wase walikuwa wanaona ka joke pia.
Sahii by the way kuna watu wengi wafani.
They never used to take it as a really
Yeah. And there's some who couldn't push the bar too far depending on nani alikuwa na rule country.
Oh yeah.
Kama moyo unge make jokes zingine hapo ulikuwa unabebwa bebwa juu
Of course.
but as a comedian you should know how
juu.
Oh wow.
to craft your stuff.
No, there's people who know how to craft it.
Isikuwe ina collide kila time na gava and stuff like.
Yeah, but there's people who know how to craft it around it.
That's what I be saying. You know, as a comedian, you're not really a comedian if you cannot actually like have a wider base of your knowledge, because you can't keep cracking on one joke. That's you finna get slapped
Yeah, obviously.
Yeah, but so unajua hapo ndo exposure ukame in.
like Chris Rock got slapped. Because I mean, okay, but you can't go hunting for that every time. Yes, that's what got you here, but you need to survive, and to survive doesn't mean that you pry on it, like just
Yeah.
Oh yeah.
other people's shit. Like you could do something.
Ni kama wale makomedian wa kitambo wa Kenya walikuwa wanasema mtu juu anaweza ongea kama Moi, hiyo tu ndo kitu wanafanyanga throughout.
Yeah. But guess what? Those are the same people who also pioneered for these other people.
And that's, yeah, that's
Yeah.
They had to...
very true.
No, ile ya kina Nyambane, yes, but saa kuna wenye walikuja, wenye walikuwa wanakuja saa kaa Churchill.
Yeah.
Mtu anafanyanga the same thing.
Oh, yeah. No, that's different. Yeah. Because it's already been done.
Actually
It also depends on what you do as well.
nilikuwa nasikiza clip moja ya Nyambane hiyo yenye ulikuwa unasikiza pia wewe leo.
Yeah.
Hiyo story ile time Obama alikuwa I think in senator hapa US and stuff. Hey, but the guy like at such a time wase kama hao, the fact that comedy yao walijaribu, hakukuwa na such ka social media and stuff and stuff, but still
Yeah. They pushed it, man.
Wase walikuwa wanawajua.
mazee wase walikuwa wanajua wale wase their comedy it, like
Walikuwa wanaitwa ridiculous.
Oh yeah, ridiculous.
ridiculous, yeah. That thing really, that was big, that was big, that was big.
Nakumbuka wakinini steady times za my event.
Yeah, let's just go.
That was say nayo
Walijituma.
wale ndio mapioneer sasa. Yeah,
Yeah, no, nasema
But
full.
like there's those pioneers.
unajua pia because hakukuwa na vitu kaa social media.
Yeah.
So of course
Oh yeah.
Kulikuwa tuna one regular media.
But can you imagine now penetrating that, like hadi stuff zako I remember kulikuwa na tape za Ridiculous.
Yeah, si ndio? Si
Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
ilikuwa inauza na ule jamaa ako na ka earring kamoja,
So bro.
Oh yeah.
alafu nini imetoka, ulimi imetoka nje.
Oh yeah.
Hiyo emoji technically.
Yeah.
If you think about it now, hiyo ilikuwa emoji. Hiyo sticker yao. Hawa wase oh, kuna ile moja walifanyanga, I think this is when Moi was still prime. Walijaribu kuifanya like sasa ini ile like kama venye Gen Z wana oppose the government. Akaifanya saa mbele ya Moi, venye Secret Service walikuja kuokota Nyambane MC.
Wow.
Ah, yeah.
Immediately?
Walimo live Nyayo Stadium walikuja wakawa wamembeba. Unajua ile kubebwa, wanakubebanga ile kwa hug underwear na inabebwa hivi.
Ile unainuliwa katakundu na
When was that?
No, when Moi was still a president in the either between 98 and 2002.
But later on, I think the guy alikuwa na appreciate comedy ya kina Nyambane.
He eventually had to.
Eventually, yeah, at first
He eventually
yeah.
probably people, I think hata Moi hakuwa maybe na issue, but this maybe the
he had to.
Ni vile
security ama watu wako around, they felt like, oh, jamaa anajaribu kuintimidate. They really didn't understand this guy kitu
Yeah.
Yeah.
anajaribu.
But the same nikaa tu.
But later on, I think walikuwa invited wakaenda kuperformia mwenyewe State House and stuff.
Yeah, eventually. Nikaa tu sahi venye Uganda, you can't just make fun of Museveni hivyo ovyo ovyo.
Yeah.
Yoweri.
Mazee, that guy is mean.
You will.
That guy is mean, bana.
That guy.
Niliona juzi kofi yake ilikuwa inachuliwa na upepo.
Nini hiyo? Kofi.
Ile kofi yake
Aliweza
Oh, ile
big.
kuishika.
kofia.
That guy.
Aliweza kuishika.
No, ilienda hivyo alafu security akaileta akaiekelea juu ya meza.
Ah.
Alafu
For real?
Uliona yule jamaa alijaribu kumwattack?
Bas, nilikuwa naenda hapo sasa, yeah.
Kuna jamaa alijaribu
ah, no.
Aliinuliwa juujuu msee.
kumkimbilia,
Msee hata hakuflinch.
alishtukia anapiga mabackflip kwa hewa.
By the way, acha nikwambie, kuna country zingine nazo, lakini that guy is a joke.
Don't try it.
That guy is a joke.
Who? Musevs?
Msezi achana naye.
Musevs is a joke.
M7.
Musevs atakukujia msee, don't play with him. Sahii wanangoja tu akufe, but
Huyo jamaa unasikianga mpaka wao beba choo yake.
choo.
Bana.
What do you mean?
Eh, shonde yake angushangi tu mahali popote.
What do you mean?
Wait, what?
Yeah.
That's crazy.
Anakuwa na lori truck yenye iko na
Porta potty.
Yeah, kona porta potty.
Basically.
Lakini porta potty presidential.
But of course imetengenezwa presidential.
Ni ile inaweza kuwa ni kona hadi PD.
PPP, Presidential Porta Potty.
PP, yeah.
Eh, bas.
Alafu that guy akona
Presidential porta potty.
So shonde yake imestoriwa tu place moja ama?
kuna kijanake.
Ama wanatupanga tu kwa shimo moja.
Yeah.
Amwana tu kwa shamba yake na
So anaweza ambiwa choo imejaa.
Fertilizer. Ai, ya president is kwa, hey, msisi wanachimba tu ingine.
kwani shamba yake ni special.
Ama inaweza kuwa hataki urogi.
Hataki watu hata wajue kitu anakulanga.
Ah, boss, mna overthink, mna overthink, mna overthink bana.
Yeah. No, we're just saying what's out there. How do you know?
Cause I think in
It could be.
It could be.
case if the guy is traveling by road, probably ikifika mahali anadai ni kama kuna maybe old age hizo ma function and stuff, so lazima atumiange choo.
Hey. Hey.
So probably they have to stop, jamaa ingie kwa choo atumie.
No.
It's not basically like
Sijui, labda maybe that's like
No, but why is there a special PPP for him?
hakuna special. I think akienda mahoteli si ana, kwani unaniambia hata akienda mahoteli mahali anakaa ama anaishi ana.
mi sijaiona akienda, so hatuwezi jua.
Sasa hiyo part hatujafanya hiyo research. Still yet to be found out.
Anyway guys, but still, the crazy part is akona kijana yake anaitwa Muhoozi. Huyu jamaa ni chizi.
The sun.
The son is part of, I think he's the head of the army hapo.
Alisemanga wanaweza ingia mpaka Naivasha in how long? Within how many hours?
8 hours msee.
Hiyo ni uongo. Si walijaribu hiyo shit nani akiwa president?
Hey, huyu jamaa akiingianga ex yake zile matutio make jana kwagi.
The fact that these people are still good.
But mi ukaa nafikiria yani ni watu wazima wanatweet hizi vitu.
Yeah.
I
Yeah.
Unashangaa kwani watu wana
know.
Yeah. These are definitely old people.
reason aje?
The circumstances are different for them.
I guess.
They are speaking from a point of privilege.
Yeah. And power.
Oh yeah.
And I came to realize by the other day that wife ya Museveni, what's her name?
Yeah.
Anaitwa
Musitini.
she's called dem anaitwangaje mwanamke? Anyway, the first lady
Miss Museveni.
Miss Museveni, mwite tu Miss Museveni, wacha nikutafutie.
Museveni, yeah. Buda, hebu angalia ako in charge of nini na nini na nini kwa hiyo country, Buda.
Yoweri
The wife wa Miss
Hata wao wako na Office of the First Lady.
Museveni.
But hata na office. The lady ana run ministry ngapi?
Anaitwa Janet Museveni.
Hebu niambie.
Janet Museveni Ministries.
Yep.
Anaitwa Jano, Janto.
Janet Museveni.
Janto Museveni.
She's a Janet Museveni. Wacha nifanye tu minister. Da, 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 da.
What is she doing?
Ni minister of education aje sasa.
Uh-huh. And
Sports.
Ah.
What?
Hao wako na mchezo.
Ngoja, ngoja, ngoja. I think ni hizo tu mbi. Ngoja, ngoja, ngoja. Yeah, Janet. Oh my God. Yeah, ni Minister of Education and Sports only.
Haya basi.
But
Angalia
Mbona wako na
why?
haya.
ministry mbili na wewe ni first lady?
Buda, tell me. Kwani unaniambia kwani wewe gava unataka Iran na familia?
Ni pesa.
Angalia kijana wao, watoto wako na nini na nini hapo
Wanataka
Ngoja
hivyo wanarun nini?
kucheza wananchi.
sasa, the children.
Education, so wawake mkiwa wajinga
Is there Muhoozi? Muhoozi anafanya nini?
Muhoozi ako hapo, Muhoozi Kainerugaba, hivyo ndo anaitwa.
amchezo wawacheze. Kainerugaba.
Is a Ugandan military officer. Okay, serves as chief of defense forces, UPDF.
Chief.
Yeah, he's a chairman of the Patriotic. Hey, na bado ni chairman wa nini? Patriotic League of Uganda. So hiyo chama chao, I guess. Can you be a leader of a chama na pia leader of the forces?
Baze army.
How does that make sense?
Aje. How?
How? Wait, ngoja, actually, yo, how's the math mathing?
Hiyo unakuja, hiyo ni opinion.
So uko na capability ya kuoverthrow gava, ni vile tu
Hiyo unakujaga tu opinion kwa
You can coup your own, yeah.
gava ni budako.
bro, hiyo
Buddha.
What?
unakuja uko na kesi, unajua vile utafanya. Sasa unakuja tu opinion. Tuulize hao chama, mnaonaje hii story?
Oh yeah.
Wakiona kama ita make, naona ita make.
Buddha, yani those things you conflict, you just
But ni budake mse.
Ay, ay, ay.
Kuna actually some African country mse aligeuzia kuzo yake, kuzo yake ndo alikuwa orezo.
huwezi run vitu hivyo.
For real?
Na ni mse walikuwanga close, yeye alimgeuzia.
Sasa sikieni ma alma mater ndio mjue hapa tunabebonga ufala. Akona Royal Military Academy, hiyo ni moja. Egyptian Military Academy, hiyo ni two. Kalama Ahmad Warfare Training School, hiyo ni three. US Army Command and General Staff College, hiyo ni four ama five. Na akona South Africa National Defence College.
So that
Alienda hizo shule
guy amekuwa trained from day one. You'll take over this country ukitumia military and stuff and stuff.
with military nini?
Using force.
Whichever force, that's the only way ya kurani gava. So the guy, yeah, the guy is
Si hata Museveni alikuwanga mse wa jeshi.
Yeah, if I'm not wrong, yeah.
ready and is prepared.
Oh, ndio nimepata hiyo nini yako. On the 4th of November 2022, when he was removed, claiming to capture Nairobi in less than 2 weeks. Eh? Kijana ako na kiburi.
But do you know now there is a guy anaitwa BCJ?
Ah, huo jamaa si wamemtesa tesa.
Besigye.
Mazee wamemtesa, man. The guy amekuwa behind bars for a minute for just Buddha, there are no reasonable charges zimepresiwa hapo hivyo.
Ujamaa kwa jeshi.
Jamaa kwanza alikuwa kwanza charged in martial courts. Unajua martial courts zinafaa kuwa just for the army peke yake ama wase wa jeshi and stuff. You can't just peleka a citizen uende ku press charges kwa, yani those guys,
I mean, was he a spy?
that's unconstitutional and procedural and
Z, huyo mse ni leader wa opposition.
See.
eh?
Oh wow.
Mnajua Muhoozi alizaliwa wapi?
Uh-huh.
Take a wild guess.
Kenya.
Kenya, but just guess the area.
Naivasha.
Ah, hiyo ni Naivasha.
Mukuru wa Njenga.
Na wewe yako, guess yako.
Mathare.
Guess to anywhere. Loitoktok.
Oh, I mean, kwanza huko ni base.
Masaini.
Oh.
Yeah.
Ah, maybe nani alikuanga
Loitoktok, Kenya ndo amezaliwa.
Nilionanga hiyo mambo.
Yeah, it's so crazy.
But actually there's a story yenye imekuwa ikigo around about his birth na birth certificate, vitu nasema nini nini.
Kuhusu like the legality of Museveni and Janet.
Museveni, yeah, kuna no, kuna mambo na hiyo birth ya hata huyo Muhoozi.
Ama ni Janet na mtu mwingine.
and there is
Watu walikuwa registered hapo, hata mtu alikuwa hosi. Ni
Alafu I think kuna kuanga nani Museveni ako na bibi mwingine ama alikuanga na
Let me check. Hapa tu nasema Musevs.
kuna ama kuna mpango wa
Yoweri.
Musevs.
mtu wa kando ama kidosho ya kando, cause
Akona mpango wa kando ama side chick.
Ah, sahi tu inasema tu spouse tu ni moja.
nacheki Muhoozi kuna mtu anapigananga naye juu ya babake
Really?
Hey.
ya mwanamke mwingine hapo.
Officially tu hapa wameandika tu four juu hawezi sema vitu mbaya kuhusu Musevs.
Forward.
Four children, alafu one spouse, Janet tu.
Oh.
Yeah, lakini I'm sure Musevs ameacha mbegu kunje.
Alright. Mazee, free Kizza Besigye.
Busy. Say, I'm sure amepoisoniwa.
Yule mwingine anaitwa nani?
Kiza Bobi Wine bana.
Bobi Wine. Bobi Wine ako wapi?
Huwa I think anategea tu msi nini.
Agenye.
I think so.
Sheesh.
But it's crazy bana bana ile country bana.
Anakapitia kapitia msi.
So unajua, for me na feeling ni aje, as much as so usiumize watu, just
But
Yeah.
wacha watu wapige kelele yao, we just jua still you still in power, 'cause kuumiza mse kama mse mazee yani Besigye, oh boss, the
Msee. Oh yeah.
The fact that si alishikiwa Kenya pia.
guy me alishikiwa Kenya bana.
Oh yeah.
Walikuja Kenya kumtoa technically.
Imagine. Msee, si niupigie watu mboka, watu hata watadai uendelee, ukae.
Yeah.
Like mbona we superform tu.
Kama nani, kama Kagame.
And for a minute that guy, I think alikuwa shatulia 'cause aje avai, I don't think na ako interest za kuvai, 'cause since Bobi Wine alianza ku being part of the nini nani, yeah.
The revolution.
So na ile kuwa na support tu, like nani is not running for presidency anymore, Besigye.
Besigye.
So I feel, and do you know the crazy thing is that huyu jamaa unajua used to be Dr.
But even his health overall, msee. What is the crazy thing, bwana?
Museveni ndani ndani, personal doctor, yeah.
Besigye?
Oh wow.
Eh?
I
That's the information
Hizo ni news tujasoma hapa.
tell you,
there.
That's why you are a lawyer, bwana.
bro.
You know news.
Watu bana wanaweza ku, if sometimes I feel like angejua life
But
Yeye ndo anajua hiyo shonde yake mbona yubebwa.
yake in future. Take it.
By the way, inaweza kuwa ndo maana.
Do you know, like
In the PPP.
Na maana nafinywa asiongee.
umse angejua like in future jamaa atakuja kunitesa.
but
Do you know how many times tu jamaa amekuwa na life yake hivi?
Yeah. Honestly, yeah.
Oh yeah.
But if you only knew like in future this guy is gonna do me dirty hivi msee.
Yeah. That's crazy.
Maybe jamaa hata alilearn juu ya kukua around yeye.
Yeah. Ama aliona kitu anafanya ako like, I have to change this thing.
Ako z. Something can be done different na vitu ziwork.
Yeah. So I'm guessing he did the right thing and decided to go against his fellow countryman.
Maze, we stand against
Museveni.
illegal detention of Mr.
Museveni.
Besigye.
Besigye.
Tafadhali Msevenji
Kiza, achilia kiza.
Museveni.
na Jantu,
yeah.
Majantu. Na Muhoozi.
tafadhali na Muhoozi, tafadhali fanya kitu, achilia mzae manze, enda
Janto Muhoozi Museveni. Wacha tu
Manze.
achile mtaani bana.
chillax. Mrudisheni Nairobi apewe dawa za maana.
Bana.
Apone pone kidogo. By the way,
Mi ushangaa. So mnashikanga mtu ama kama hizo abductions, mnashika mtu mnamtesa, mkihope sasa akitoka anyamaze.
Kuna wenye huu nyamaza wakifinywa vizuri.
Sasa akinyamaza atakuvotia next time.
No, I think atanyamaza tu kunyamaza. Sometimes they probably threaten like, oh, jo tunaweza kuja familia yako usiku upotee familia yako yote.
Alafu akwambie bado tutajua usipotuvotia tukukujie na uwavotie.
Yeah, watajua, imagine. No, hiyo part ya kuvote sijui, lakini ile like I think they wanaku nini, they try and scare you by attacking probably your family members or something.
Oh yeah.
Unajua sasa kama uko na watoto surely hawezi taka, and they have the power to do that.
Oh, yeah.
Si ati hawezi fanya. Alafu waseme ilikuwa accident. You get me?
Crazy, man. Crazy, crazy, crazy.
Crazy out here.
Actually, nilikuwa nacheki movie ingine the other day.
Inaitwaje? Enlighten us.
Kitu iliplantiwa ka accident, but ni mtu mazi umeokotwa kabisa.
Huh?
Sasa imagine hiyo ni movie. Unajua hiyo shit to happen in real life.
Yeah.
Msee,
Wait, ngoja, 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 ngoja.
Of course that.
unajua?
What? I didn't hear what you said. Say that again.
Kwani huku alisema aliwatch movie.
No, I didn't hear what you said.
Nilicheki movie where someone kitu iliplantiwa kama accident, like iliruliwa kama accident, but it wasn't an accident.
It wasn't.
It was a political kitu ilikuwa it's well orchestrated,
It was a political something.
Oh yeah.
Hey, orchestrated.
yeah, orchestrated,
Orchestrated.
Orchestrated, yeah. We have you covered, my
whatever.
Msee,
brother.
Hadi
unajua watu wanaweza nyonga mtu na wamweke kwa gari wamchome, isemekane alichomeka kwa gari na ni kunyongwa alinyongwa.
Yeah. As long as the guy who's doing the pathology is also part of them.
bana.
But sasa utajuaje mtu alinyongwa? Mtu amechomwa to ashes.
I'm saying this. Oh, kama into ashes, hiyo sasa hatuwezi jua. Nilikuwa dhani ile watapata mwili.
But if they find lakini wakipata hata kanyama hata kadogo, they can know huyu jamaa alikufa before
Juu these pathologists,
Trauma kama ilikuwa.
achomwe ama alichomwe.
they'd have to find a significant amount, I think.
They can be able to, kama wakipata some piece of ka
Yeah, na sijui.
Nyama hapa, yeah.
flesh, yeah, they'll be able to jua msee alikufa before achomeka ama alichomeka before akufe, because the way carbon ina just to the body and they'll be able to determine ya kwamba
Maybe. Sasa hiyo part. Yeah. Kino wakipata mwili ingest into the body. Yeah. Shout out to the
Kama damu bado ilikuwa na flow.
kitu damu ilikuwa ina flow ikiwa ndani ya
ndani ya mwili.
Carbon.
mwili ama mwili ilikuwa inatembea ndani ya carbon.
Yeah. Juu kuna venye hata like hao watu wenye hurushwa kwa River Yala, kuna wenye humadwa before alafu wanarushwa ndani, so watu wao dhani like wamedrown, lakini kuna venye the pathologist wanaweza kudetermine that
Huh? Fucking laugh.
Msee alidedi before.
kama angerushwa, yeah, kama angerushwa bado kaa kwa live, kuna venye pia angepumua hiyo maji. I think wanaangalia vitu kaa lungs.
All lungs, yeah.
There is certain things they look at.
Forensics.
Yeah. Hao watu kama kuna watu wanajua kazi yao, wase hujua job yao poa.
But naweza taka kuona madaktari man, kwanza wale wasiopiga masurgery.
So wanaangalianga tu parts zote za mwili tu.
But they know how to read them though. You get me?
Yeah.
Na watu wamesomea hizi viru.
Wale wasiopiga masurgery.
Ehe.
Kazi yenyu ni noma man.
Big up to them.
Msee kuchinja mtu kwanza kichwa.
Chinja mtu
Yeah.
Msee unajua unaaminia mtu akuchinje kichwa
Yep.
man.
akufungue afix ile screw imeharibika huko ndani na ubongo inakaa tu uji uji na msee afix kitu na akurudishe.
No, honestly, yeah. That is very, very true.
Msee.
Yeah, akili yuko different msee.
Ese umesema hiyo wala.
True man, true man.
Imeland, imeland.
Now I say bana, that's just I don't think
Tumepata clip.
Msee anasema eti hii part ya uji, hii uji si mzuri,
ni kama ni sidhani ni kusoma peke yake. There must be something pia behind some, there's some apart from the skill, pia kuna kuwa na
Yeah.
naweza taka kuona wakipiga brain surgery though.
backup ya some spirit msee ina guide.
The thing is, our wajua kani brain surgery, if you're good at something, Huwa wakulalishi, they just numb you.
Those things hapana.
They tell you to do whatever. Kama kupiga piano, kwambia si piano or violin or something.
Oh, ku keep brain yako active.
Ndio wakikata hiyo uji waone umeachilia kitu, wajua wameharibu system.
Wajua imekuwa cabbage.
Yeah, wamejua. Lakini kuna wale, mimi kaa ni surgery naenda, nataka ule mzee ule ako 60. Hao ndio wameona. Unaonanga by the way watu wengi wa surgery wakonga watu wazee. Juu hao wanajua kukusoma proper. Hataki mtu amegraduate.
Hey.
Alafu sa hapo unaanza kushikwa na hiyo trema yake, bro.
Ile lakini pia hata kama kuna hiyo msahau, si niliwaambianga niliendanga Dallas nikaanza kunyolewa na ule msee mkono yake ilikuwa inatingika. Umesahau? Niliwa text nikawaambia MC, leo nimeingia barber shop mpya.
What do you mean?
Nikaenda. Sikuambia story.
Zi.
Z.
Ah, sawa basi nimefika Dallas hivi, ilikuwa what, 3 weeks ago? Na sikuwa nimenyoa nywele, so nikasema siwache Dallas.
Oh yeah, nakumbuka ulisema hiyo stuff.
Niliwa text kidogo lakini sasa
Ukituambia ukiwa barber shop alafu
yeah, nikaingia hivi nikasema watu weusi wa Dallas hawezi niangusha. Penye niliingia nikapata young man, nikaona you guys take walk-ins?
makosa.
Akasema yes. Nikasema sawa basi, nikaketi chini. Mimi nategea yule young man amejaa matatu. Unaona pia line up iko. Nikaona na beberu mwingine ameingia hapo, huyu beberu.
Ah.
You here for haircut? Nikasema yeah, ilikuwa wa Ethiopia. Nikasema yes, sina shida. Huyu ni mzee, si ako na like experience. Nikaketi chini hivi.
Experience ya makasi.
Nikaketi chini. Akanionyesha ile kitu. Haikuwa makasi, akachukua ni clippers yake, lakini vile naona
Ni ile clippers mzee.
So ngoja, ni madhe ama ni mse watatu?
no, tatu alikuwa busy. Sasa ni huyu mzee.
Oh, bazenga ndo
Sasa ni walking.
Ah.
Oh yeah.
Sasa I'm in a new city sa yeah, random tu.
Sasa unapata mtu random, mtu ako available.
Nikaingia hapo nikaketi.
No choice.
Juu sasa nikaona huyu ni mzee, obviously he has the experience.
experience.
Mzee niketi chini nikaona amechukua hiyo nini, ana shake shake tu nayo.
Rondo hiyo.
Ah, kajua kuisha.
Nilikuwa akanikwanza akaniambia wote, akanikasema mi ile yangu tu bold fade tu low, lakini kujua acha tu kidogo. Kwanza penye alikosea, unajua nakuwa na two waves kidogo hapa. Unajua it's supposed to go with, ni against ama ni with the grain?
Yeah, I guess.
Against along the grain.
Along the grain.
Along the ways baki.
Nilirudishwa Kenya, nilinyolewa hivi.
I see. I see.
Ah.
Wacha hata nitoe hii stuff. Akaninyoa, unajua ukinyolewa hivi unasikia ile krrr, like inakuwa like mse, unajua like when you taste something and you uje kule in a while, like you get that.
Yeah.
Holy shit.
Nilikumbuka nikiwa tu Kenya mse, nisikie tu krrr, krrr.
Yo.
Mi niko hapo nishaanza kuomba, niko like Mungu wangu,
Oh, yeah.
Unaona cheating on your
Bure nasemanga
Umenikumbusha.
baba.
wajua sababu
never cheat on your baba.
Baba.
Msee nishaenda kunyolewa na wazungu, buda vile nilinyolewa, nilitoka hapo nikaenda kinyozi ingine nikamwambia angusha yote.
mia hatu mse. Yes. Sasa
Because msee there was no coming back from mahali ilikuwa imefikishwa.
No.
mi nikiwa tu hapo kwa hiyo kiti, that thought ilikuwa ishaingia kwa akili, niko like akimess up sasa nitaenda sasa kwa nyeusi nyeusi kabisa.
Mwambie nyoa yote.
Niseme nitaenda kwanza duka ingine lakini uzuri after asha nini, I guess sijui either alikumbuka ama sasa akarudi sasa na green.
Ni experience.
Akaanza kunifanya ile kitu tu nasikia tu hapa hivi.
Alisasi kichwa yake.
Sasa mimi unajua sasa hiyo part hata inistui. Part ya lineup sasa ndo unajua msee.
Wapi? Oh, yo, oh.
Sasa ile unajua lazima upigwe cut.
Yeah.
Nilikuwa napigwa hivi. Ikabidi kwanza amenishikilia kichwa hivi ndio apate kwanza hiyo je ikaona yuko ngumu.
Ah, crazy.
Eventually tulimalizana na haircut
But that's kwambie shida ya kwenda baba mgeni ni you have to like unakuanga keen ujue like maze uzuri ya kwenda ule msako umezoea ni unafikanga tu umetulia.
msee. Umeketi tu unatoa, unachill, unapiga story
Unamaliza unaja.
Buda, kuna time nilinyolewa Kenya, sijui, manze mababa wa Kenya they need to work.
Hey, Kenya nguri.
No,
on their barber shop.
Because msee time okay, niliwahi
kuna wasee wa fiti, kuna wasee poa msee. Kuna wasee fiti
No,
enda,
sana.
yeah, there is good people, yeah.
mimi niliwahi enda ile ya Robi, ilikuwa ile zile za Robi. Msee nilitoka hapo hata ungetel nimetoka kunyolewa.
Sasa Rob. Sasa hiyo ni wapi ulienda wapi?
Waligusililia?
Like buda, yes, yeah, vile nilikuwa nanyolewa kitambo.
Uliwaambia ile yako ya kawaida tu?
Buda nikatoka hapo hata ungefikiria nimenyolewa. Bado aliacha nywele mob.
Sasa Robe buda.
But msee sasa hapa,
Hata hapa hivi umenyolewa na $2 msee.
No, that's different. Unajua Kenya nimenyolewa na 700 nikapigwa massage.
but sasa msee,
Ile nikapigwa 700 shillings.
oya
Na nikapigwa massage msee.
Yeah, 7 by 200.
200 na 700 difference, the 5 na 7, $5 na $2 difference.
massage.
It's $2 nice.
Ukisema na dola kuna si difference sana, but shillings.
Yeah, like no nasema like shillings wise.
Yeah.
Compared to what we pay here, msee.
But buda, hapa hivi ilikuwa kuna time
Very much true.
Okay, nimeachana hiyo story.
ilikuwa nabadilisha badilisha mababa msee, nywele yangu ilienda ikiingia ikiingia ikiingia, kuna wakati ilikuwa imebaki kaka pineapple hapa juu. Ah, mzee anajaribu kuivuta uilalishe sides.
Hey,
Kanakaa ka palm tree. Yeah.
yeah, in that we just mean to tell you, do not cheat on your baba.
Holy shit.
Hey, don't cheat on your baba.
Unanikumbusha
Don't cheat on your baba, msee.
mimi, bro. So kuna mse nilipatana naye, ilikuwa kazi fulani kuna chapa, nikapatana na boys akaniambia yeye ni barber pia, si ndio? At this time I didn't have no barber, so I'm like, okay, I might just let me see what he could do, yeah.
Fuck around and find out.
So akanipatia hadi address ya base yake, tuka schedule appointment and I went, I pulled up. And so naingia hivi napata hata vile base iko constructed, nile una rent ka ofisi ama ka space fulani mahali, ako hapo hivo.
Yeah, yep. Peke yake.
Yeah, alikuwa solo.
Eh.
Alafu sasa yeye ndo alikuwa ameshafika tu, like anakuja tu anafunga ofisi jioni anakata,
Wewe ndo client wa kwanza.
We ndio clientele.
alafu nikitoka aya anafunga hata yeye anaenda home.
Ah.
Na amerent hiyo ka ofisi, he's losing money then basi.
Yeah. So I'm so ni side hustle, yes, sawa sawa.
Anyway, maliza story yako.
Sasa mimi sijaget hiyo point ya side hustle, si ndio?
Nataka kunyolewa, tupatane kinyozi.
So mi nadai tu kunyolewa juu sasa ameniambia atanikata costs na anajua kunyoa fiti, si ndio? Ananishow mapicha zingine ndio, lakini sasa shida hizo mapicha ni zile za ma Black Americans, manywele zao.
Yeah.
Lazima nikwambie, no offense, lakini let's be honest, gradient inaweza kuwa tofauti kiasi ya
Nywele yako ni
Kiasi tu, yeah.
yetu Africans, wacha wa Kenya mimi
Yeah.
wewe sema yako.
na
Kuna ndengu na kuna ndengu na kuna wenye wana ndengu.
a lot of Black Americans, yeah, kweli. So that's the struggle that was going on. Alafu saa unajua sasa mi nimeketi hapo, alafu ukitaka jua msee ka baba ajui cha anafanya ama kuna vile amepoteza njia, eh?
Eh. Eh.
Anakusongesha uone kioo, bro.
Oh, akuangalishi mbele always.
Kio, no, kio iko hapa lakini
Auoni kioo, bro,
Umeangalia
umeface side.
unakuwa so
msee, umeangalia
Eh?
unakuwa hivi sawa.
sideways. Umeangalia sideways but huwezi turn juu ukiturn atanyoa vibaya na hiyo itakuwa ni on you.
Unaangalia tu ile poster ya ma hairstyles ka 10 ziko hapo hivyo.
Oh yeah.
Hapo sasa
Ah.
Buda,
unajua sasa ni yeye na wewe na Mungu tu sasa.
alafu kinyozi unapata amekauka na kichwa wako buda, unajaribu kuturn shingo uone kioo, huwezi ona any. Yaani
Umeshikiliwa na makibehesa.
Hizi man.
akikuzungusha unajaribu kuteka glance but amekuzungusha mbio. Uko msee, sijajiona, tulia.
To make it even worse,
Eh?
Yeah.
umse, it's one of those Black Americans, old Black Americans, dude.
Yeah.
So they talk a lot, bro, you know what I mean?
Oh yeah,
Oh, by the way,
And
oh yeah.
nimechukianga hii story msee kunya.
mad respect, I love y'all, man.
Ile vibe ya barber shop kabisa.
Mad respect, but they talk a lot. And it's just, you're over here just smiling, laughing, you're talking, yes.
Yeah.
Lakini, hata yeye, hata unaweza ona kuna vile au focus
Buda, umelipia entertainment.
Yeah.
nywele yangu.
Service yao ina include entertainment.
Wewe. Hii service yako ni tofauti.
Ah, but Buda, mimi
Ni vile una get more quality entertainment than vile unanyolewa.
Venye unanyolewa yako.
sitaki msee aniongeleshange by the way. Like mi kujanga hapo hivyo, msee nimekuja kusheviwa.
Bana, like chill kiasi. Unless I start a conversation with you.
We ni nyoe.
Story ya conversation mazee unaanza kuninisilia vitu sitaki. I don't want that by the way.
No, but sa unasema ile yenye kinyozi anakuongelesha ama ile anaongea na vinyozi wengine wako hapa
Me,
Heri ongea na mimi.
wamepiga story.
No, nini unasikia?
Heri ongea na mimi kuliko ongea na watu
Wameanza
Nile eti unasikia aje
wengine.
kucheka hapo msee.
eti sijui uko na plans gani, sijui wiki,
How was your weekend?
Azi.
sijui games, sijui nini and stuff. Boss.
Buda, kuna wale kinyozi yako hapa anakunyoa but
Ninyoe tu.
Tafadhali.
anapiga story huku. Yo, yeah.
Huko hivyo.
Na mzee anakunyoa.
Na inakuwa mainly ya sports.
But then hata hiyo sitaki mtu ongee nyuma yangu by the way.
Hawa si uongea tu.
We nyamanza, we piga story yako mazee, shughulika, maliza.
Oh yeah. Jamaa unapata ameanza kuisha, ametoa simu kumuonyesha kitu, cheki.
Cause
Niko msee, si unimalizie
by the way story mi sitaki msee.
No,
Hiyo kitu
kwanza.
mi ile uniudhi wanashindanga wakikutoka tu.
inakuanga inakaa inaudhi.
I'll be back real, real, real quick. Wanaenda nje, wanarudi tu.
Oh yeah.
Mi niko like msee nimekaa hapa 30 minutes. Hiyo haircut yuka karibu 1 hour.
Bana, tulikuja hapa Buda, concentrate 20 minutes peke yake, wacha kupiga story, wacha kuongea na msee.
Yeah.
Tumalize niachane tuishie.
Yeah.
Story wrap up.
Alafu always wako na phone calls haziishi.
Bana.
Ndo nakwambia.
Na nashangaa nini hiyo wanapanganga miradi gani yenye ishi.
Yeah, no, but I think the appointments though, wengine nayo clientele yako kigrow sana,
Yeah.
Like I
sometimes utapata hizo phone calls a lot.
Yeah.
turn wrap up basi hapa hivi.
Yeah, hii ya kinyozi.
So nimesongesha tu kiangle, si ndio? Unasikia sasa nimeanza kuguzwa hivi, unasikia Hii mkono vile inasongesha songesha kichwa hivi, msee anatafuta angle.
Kichwa sasa.
Unajua ni design gani? Unaona vile wao kushika kichwa hivi.
Unajua.
Vile wao kushika kichwa hivi anaangalia,
Anakutingisha hivi, anachukua kuja hivi.
anashangaa ni kichwa yako ina shape ama ni mimi nimenyoa vibaya.
Ama hey, kumbe ashasukumia like vile unajua.
Hairline.
Acha niwaambie, most of your barbers, bro, find an equilibrium because you make us look like
Buda, kuna watu hawana vichwa symmetrical eti unaweza kata na nusu ujue ni hapo.
Hapa ndio center.
Kuna watu wako na vichwa shapes tofauti.
Acha hivyo. Sasa pati naniwanga ni wakishaanza kufanya hiyo hivi najuanga bas. Kuisha mimi.
Bro, imagine I'm right there. I'm chilling and then I see just pull up here. You just looking like I'm be like, what the fuck is going on? Bro? Like,
Alafu wa siku hizi kwanza wanakujanga na kalamu ingine ka pencil, wanaanza
Inaitangwa enhancement.
yeah, I don't kumena
kuchora chora before kupiga enhancement.
Anakuza, do you want enhancement? Mimi nilikuwa nimezoea enhancement nikasema hapana. Msee ukiambia unataka enhancement, kataa hiyo kitu. Juu enhancement unajua atakuchora vizuri itokee.
Bana.
Enda uoge kichwa my friend.
Inarudi nyuma huko juu
Itakuwa
But sasa hii hapa ni afadhali.
imepigwa.
Msee, enhancement ya Kenya ni dye msee.
Oh yeah, by the way, that's true.
Unaonanga mtu anakaa nayo ako na dye kwa kichwa.
Yeah. Yeah, that's
Mtu ni
Imeanguka hadi hapa.
true.
kipara. Mtu ni kipara but kichwa ni black like msee, mbona tafadhali.
Bana wewe.
Babas.
Wewe.
Baba school.
Pigeni hiyo rangi kwa hiyo kichwa vile inafaa bana.
To each his own.
Manze.
To each their own.
Peana biz, peana biz.
Hey, yeah, lakini msee alienda kuni chip mahali hapa hivi bro.
Hii mtandao
Oya, by the way, kuna time umekuja ukiwa na mtaro hapa katikati ya kichwa.
Alienda kuni chip bro, alafu alinyamaza tu hiyo story bro.
Maka alifikiria kuna alopecia.
Alinyamaza hiyo story kabisa. Mi nasema,
Atakupiga slap msi.
Ushairudi?
yeah? Are you kidding me?
Ushairudi kwake? Unajua once bitten twice shy.
Z, hey, me at Z, I never went back.
He doesn't want chai.
Hey, stuff sasa mimi nauliza
Hebu tupige
Nakuja,
sasa
maneno.
nakuja, nangoja amalize story.
hata kuniekea fade bro, nikaa alikuwa amekata tu ka shamba tu juu kwa ndio hivi.
Niko tayari.
Buda, unajua kuweka fade pia ni skill. Kuna watu wanajua kunyoa, kuteremsha nywele.
Bana. Sasa nakuchapia story wakapo wana improvise.
Hiyo wanasema wanajua kunyoa. But wenye unishtua ni niende kwa msee mpya nione ameweka wembe kwa ile kitu. Sasa nataka kuja na wembe. Wewe kama oya.
No, kuna wenye wanajua kusukuma hiyo kitu though. Mika kinyozi wangu anajua kuisukuma. Lakini kuna wengine wa huyo wa Texas angeniambia. Hey, marehemu.
Ama dem yako amekuja kuku line up na wembe alafu akuulize who's Caroline.
Akushike tu hivi.
I'm looking for Caro.
Karo mtatafutana. Wadau.
Eba.
That was good. We told you about Baba School. Sasa wacha tuingize watu hapa shule. Sasa leo niko na options. Mnataka kuwa fruit ama vegetable gani? Kuna pineapple, potato, broccoli.
I wanna be fruity.
Yani be what?
I wanna be a potato.
Pineapple? Ah, wewe yako nakupatia lemon.
I wanna be oh lemon.
Yani be a lemon?
All right.
Lemon law.
Lemon law, player number 1. Unataka kuwa pineapple.
Ndachukua pineapple.
Mark, unataka kuwa potato, watermelon, onion, orange.
A potato.
Huyu ni watermelon.
No. Hey, yo, pause, my G.
Onion, onion, onion.
Pause, my
Onion.
Machozi anawapea.
G.
Ni machozi.
Be careful, bro.
Hajajua anaegemea pande gani.
No, umesema potato what?
Orange, onion, watermelon, potato.
Bado hajajua anaegemea upande mgani.
Ah, no.
Ndio, zina wani watermelon.
Watermelon.
Which character do you want to be?
Orange.
Orange. Sawa basi.
Zinawaambia angalia ajui.
Because I'm a Leo like the sun.
Hajui ni kipande upande gani?
Sawa basi, sawa
And we
Upande gani sijui ni
basi.
nyamaza wewe na wewe na hiyo watermelon yako.
huu ama sijui ni wapi.
I have to think about it.
All right.
Excuse me.
Fair fads through the age. Na maana categories za leo ni ngumu.
Mtu wangu wa ele.
Sawa, by the way, niko na categories hapa.
Don't worry.
Category ya kwanza ni fads through the ages.
Pia kupata sufuri.
I guess fads ni like fashion or something. Ya pili inaitwa potpourri. I think hiyo ni mashakura if I'm not wrong.
Eh.
Ya tatu inaitwa The Scales of Justice. Hiyo ni ya Umsi, I'm sure the most. 4, Root of All Evil, Wonders of the World ni 5 na Betcha Didn't Know number 6.
Alafu nikuulize
Ati gani number 6?
Betcha Didn't Know, like a beta huku unajua hii.
tena. So one
Words ni fads. Sijui fads ni nini, but I'm guessing inaweza kuwa ni tutagoogle hiyo jina baadaye.
bro, nishasahau zote siku hizi.
Fads. Fads, potpourri, Justice, Root of Evil, Wonders of the World ama Betcha Didn't Know. I mean, before niulize nitauliza.
Oh, bet you didn't know.
Yeah.
Okay.
Mhesh, tunaanzia na wewe.
I bet you didn't know.
Mr. Weni Mr. nini? Weni Mr. Lemon. Unataka fads, potpourri, Justice, Root of All Evil, Wonders of the World.
Justice.
Unataka Justice for 100 through 500.
Justice for Mhesh.
Justice for how much? How much would you like?
500.
500 justice. All right.
Going big.
He is the...
Buda, unajua hapa hakuna Mwakenya.
Pole.
I know.
By the way.
Shida ni
Hey, nimeweka evil.
Evil.
Nimeweka the evil hapo, ngoja izie.
Come on, come on.
Ati come on, come on, turn the radio on.
Mzee jibu tu ya evil juu nimeshaiweka.
Evil.
Yeah, for 500.
All right.
He is the wealthiest Mexican businessman. Imewekwa the root of all evil. So hapo I think
Sema El Chapo.
Is the wealthiest can
inaweza kuwa Mexican businessman. Itakuwa ngumu. Juu hata mu si simjui.
Cornelius.
El Chapo bado.
Sawa hapo kuna mtu anataka kuiba? Answer C, El Chapo.
Cornelius.
Cornelius, Cornelius? Cornelius ni nani?
Ni kitu kaa hiyo.
Huu ni vinyama, kumbe si Cornelius.
Wa, toa kuangalia by
Zini ni sijaona.
Aitwa Carlos
the che.
Ah,
Slim.
Hebu angalianga mbele.
Carlos.
Yeah!
Yeah, sawa sawa.
Hebu angalianga mbele. Hakuna, hakuna.
Buda, walai sijacheki.
Umse
Nilisha kucheki wewe.
Wewe. Oh,
Cornelius, niko like
Nisha kucheki.
it can really is Carlos.
Cornelius.
Zi, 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 zi.
Walai sijacheki.
Okay, hapo hakuna Cheche, Fads Through the Ages, Potpourri, Scales of Justice, Root of All Evil.
Wewe umejishika wewe. Na usimuonyeshe tafadhali.
No, nime angle sasa. Wonders of the World ama Betcha Didn't Know.
Anguka nayo kabisa.
Fanya Wonders of the World 500.
For how much? 500. Wonders of the World. The Hanging Gardens of Babylon, constructed by King Nebuchadnezzar II near the Euphrates River, were located in this modern day country. What country is that?
Babylon iko
Which country is that?
wapi? Sema Iraq.
It is Iraq. Good job, good job, good job. Good job. When you pineapple, eh? Nice, nice, nice.
Hapo hapo.
Ilikuwa 500.
Haya.
Mr.
King Marco.
King Marko.
Orange.
Eh? Unataka gani? Fads Through the Ages, Potpourri.
I bet you didn't know.
Oh, better they know for how much?
Yes, sir. The top one, 600.
Oh, no, only 500 top.
Oh, 500.
Top shota.
What white wine is produced without this part of the grape?
Wait, sit down one more time.
White wine is produced without this part of the grape. White wine.
The roots.
White wine.
White wine is produced without this part of the grape. Huu ni orange. Ushainua mkono ya kwanza.
The skin.
Good job. Ni the skin.
Yes.
Yeah,
Si
Thank you, ladies and
hapo.
mlisema akianguka mtu
gentlemen.
Yeah.
unaweza nini?
Thank you, ladies and
Akiamka mtu anaweza iba.
Unaweza iba.
gentlemen. I know about my wine.
Mhesh, back to you, back to you. Ulikuwa unataka Scales of Justice, nimekumbuka.
Just take me a minute.
Wacha nikupatie kwa 500.
Yeah, but don't you think that was unfair?
Scales of Ndio maana nakupatia hii.
Number one.
Jiredeem.
Jiredeem sasa.
Jiredeem.
No, you don't have to. Okay, so.
Ile ingine hakuna mtu alipata.
Okay.
When a witness is sworn in for a legal proceeding, they swear to tell this.
Hmm?
When a witness, yeah, and when, sikiza swali.
Oh, karibu niiseme.
When a witness is sworn in for a legal proceeding, they swear to tell this.
Asitulie.
Hey, let the man process.
Ni pressure, ni kumweka pressure.
Let the man process.
Ni kumweka pressure.
Wewe acha pressure.
Because una overthink.
What does the witness swear to tell?
Oh, is that?
This. Wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Na huu ndio ni yetu.
Ana time.
A witness, you give a statement of events.
Sasa answer yako ni statement.
No. I just want to give evidence.
Nipatie tu answer moja.
Chagua answer.
Okay.
Evidence ama statement? Chagua moja.
Statement.
Okay, statement. Now that's wrong. What do they swear to tell?
Nothing but the truth.
The truth. Yeah.
Ah.
Msi. Hii ilikuwa ya
Ah, nilijua
Yani, oh, ilikuwa
500.
itakupata off guard.
continuation hiyo stuff ya kwanza eti,
Si ndio? Hata nimeisema when a witness is, what does he swear to tell?
Yes. They swear to tell nothing but the
The truth.
but cheki.
truth.
But then, kuuliza Mhesh, kuuliza Mhesh, kuuliza
Ah, mazio swali hapana
Hata
Mhesh.
nayo. That's really
kwanza, what do you mean hapana?
Mhesh, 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 Mhesh.
ambiguous.
Mlisikia the same swali, si ndio?
Unasikiaje mimi sio swali?
That it's the swali is ambiguous and but it's okay.
Ngoja sawa. Fads, I think Fads ni manguo if I'm not wrong.
Okay.
Imenipata.
Potpourri, Scales of Justice, Root of All Evil.
Potpourri ni nini?
I think ni mashakura, tutaona tu. Tunaweza fanya 100.
Sema which you didn't know. Hiyo whatever.
Betcha didn't know for 400?
Better didn't know. Yes.
400.
Ah, stop taking my chapter.
Chianti wine is made from grapes from this country.
Chianti,
Chianti wine is made from grapes from this country. What is the country?
nitasema Italy.
Italy is correct. $400. 1, 2, 3, 4.
Mark, unashangaa kunaenda aje?
King Marko, Betcha. Ama nataka ingine. Wonders of the World? Roots of All Evil?
The roots of all. No. What's another one?
Scales of Justice?
Fads.
Potpourri, which I think,
Potpourri.
Eh, jamaa anapenda
okay, for 500.
500.
potpourri.
Potpourri for 500.
Potpourri.
A standard pencil with flat surfaces had this number of size, or has this number of sides.
Ati? A flat?
A standard pencil with flat surfaces has this number of sides.
Kalamu, penseli.
Eh, penseli iko na size ngapi? That's the simpler way of saying this. How many sizes does a pencil have?
Teacher.
Oh, no.
Give me my time.
Okay, tapatia kwanza option.
Okay.
Hiyo ilikuwa for how much?
500.
Oh, man. Here.
Standard pencil. 5, 4, 8.
8 sides.
That is wrong. Huyu ndo alionua kwanza, I think.
I go first.
Yeah, go ahead, answer. Give me an answer.
6.
6 is correct.
What? It's
Hebu niambie ni
yeah. Okay.
Imagine to be.
kalamu gani yeye iko na nini?
Okay.
Imagine to be.
I'm sorry.
Continue.
I'm sorry, mama.
I mean, artist school.
Sasa mmejua potpourri ni gani?
I never meant.
All right, back to you. Fads through the ages. Potpourri, justice.
Damn, I just lost.
Unataka justice for 400, I'm sure.
Justice. Back to it. Aya, mwalimu utanifunza tena.
Unataka points nyingi? Unataka ya ngapi?
400.
400, 400, 400. Justice. This amendment protects a defendant against self-incrimination.
Second Amendment.
Acha tuone. That is wrong. Umesema second.
Fifth Amendment.
You can't answer twice, bwana.
Fifth. Wait a minute. Wait, fifth, I'm say.
Sawa, ni fifth.
Fifth. I remain silent.
Ndakupatia hiyo. Ndakupatia hiyo.
Ah, na wenye sasa tulikuwa tumeinua.
Now, remember, for me, I'm not privy.
Nitakupatia hiyo. Lakini next time
And remember,
Wenye tulikuwa tumeinua.
sawa, lakini ya kwanza nilimkosea.
Buddha, and also remember, Mimi, the US Constitution signed on a lie,
Sawa. Enyewe
Hata
say.
that is true, that is true.
ya Kenya si second.
Buddha, Kenya inakuanga Article 50, 50.
So
Sawa.
Tusiingie ndani sana,
Sawa, sawa, ni hivyo, ni hivyo, ni
okay, so second imeingilia wapi?
But
hivyo, ni hivyo.
Hiyo story
the thing is,
Second imeingilia wapi?
imededi. Hiyo story imededi tafadhali.
Ni sawa.
I invoke my fifth. I invoke my fifth right now.
Fads through the ages, potpourri, justice, root of evil, wonders of the world, I'm a betcha didn't know.
I invoke my fifth.
Jaribu ya kwanza. Hakuna mtu amejaribu fads.
Acha nijaribu fads basi.
For how much? 500? Fads for 500. This was the decade of Trivial Pursuit. The running craze, skateboarding, and feeling a burn. Like, I think, Kishisha. Which decade was this? Hiyo ni decade gani? The running craze, craze ya kukimbia, craze ya skateboarding.
Usha explain ya kutosha.
Skateboarding.
No. Like which decade?
Ashajibu, ashajibu,
Which decade? No. Huwa
Oh, like
ashajibu.
anauza decade.
unauliza what,
Like hiyo ni miaka gani? Hako ameelewa swali. Which decade?
Uliza tena swali hata mimi nisikie.
This was the decade.
Oya.
Na nimesha kuona asipopata ndakupatia.
Tumesikia tutakupatia chance msee.
like niseme like
This was ini decade gani yenye ilikuwa na hizi crazes? Kulikuwa na craze ya kurun, craze ya skateboarding na feeling the burn with Jane Fonda.
1800.
Ah, we yako ni 1980s, that is correct.
80s.
Oh, una decade
Yes, sir. Got my
Yeah, si ndio decade.
mizi.
points back.
Decade ni kumi kumi.
You know me.
Okay.
Alafu ale on
Uh-huh.
Hiyo.
nilikuwa nimeongea story ya Second Amendment.
3, 4, 5.
Unajua Second Amendment ya nini?
Ehe. Ni gani?
Guns, arms and
Arms.
Si ni arm, a right to bear arms.
guns. Yeah, so
Right to bear arms.
Zia.
nimewafunza hapo.
Ah, sikushika hiyo swali. Umenipata off guard.
Yeah, 1800s ilikuwa ingine mbali sana.
1880s, yeah, see, hiyo ndo time hata crack ilikuwa.
1880s.
No, 1980s.
1980s, yes. The
1980s.
1918.
crack epidemic.
Crack in the 80s.
I'm sorry, 1800s, bro.
All right, mkuu. Wanataka fads, potpourri, scales of justice, root of all evil, wonders of the world, ama betcha didn't know.
Sema potpourri.
Bicha.
Ma 400 ziko nyingi hapa.
Potpourri.
Ma foreign.
I'll take, hiyo kwanza inaitwa pads.
Fads.
Fads.
Fads. Like I guess ni fads, I guess ni kitu ilikuwa inabamba through decades.
Nataka fads 400.
For 400.
Yes, sir.
Fads 400. This was the decade of leisure suits, disco, the pet rock, CB radios and afro hairstyles. Ona mkono yake ya kwanza just in case. Decade ya ma-afro hairstyles, radio, the pet rock na disco. Ni decade gani hiyo ya madisco?
Disco.
10, 9, 8,
This is disco matanga.
8,
7, 6, 5, 4,
6, 5,
The 40s.
3,
40s is wrong. What is your answer?
80s and 90s.
That is wrong. Unataka kuguess?
70s.
70s is correct.
Afros in the 70s.
1, 2, 3, 4.
That was the biggest thing.
Ah, see 80s.
I fads, potpourri, scales of justice.
I got my points back.
Hii ni swali ya mwisho.
Potpourri.
Scales of justice.
Acha nione venye mnakaa points.
Ah, nipatie nini ya.
Hii imeenda.
Okay, fads, potpourri, scales of justice, root of all evil, wonders of the world, I betcha didn't know. Hizi ni swali za mwisho mwisho.
So, nikichagua kusema different apart from justice,
Maliza hizo points zote.
Kuna nini? Hizi kuna kuna
kuna yenye kuna 600, kuna iko na maximum.
Maliza points zote.
maximum sahi ni 400 tatu. Kuna potpourri.
Maliza points zote kwa board ndo tujue maximum score.
Nimalize points.
Buda, points zinaendelea kupungua.
Yeah, points zapungua sahi.
Sasa ndio poa.
Justice ni ngapi highest?
Justice imebaki 300.
300.
Na umesema highest ni 400.
400 ni potpourri, root of all evil 300.
Ah, nipatie hiyo justice, nipatie justice tu.
300 justice. A typical jury has this number of jurors. Jury inakuanga na jurors wangapi?
12.
That is correct. Nice job, nice job, nice job.
Lemon 1 2 3. Bas. Okay. I can see changes. All right.
Yeah.
Potpourri ndio iko na 4 bado. Root of All Evil bado iko na 4. Wonders of the World bado iko na 4. Hizo zingine zote ziko na 3 except for Justice.
Wonders of the World.
400.
400.
Wonders of the World. Machu Picchu runs in the Machu Picchu is in what country technically?
Machu Picchu. Guy, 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 guy.
Hapa.
Machu Picchu.
Machu Picchu, Machu Picchu.
Nipe, nipe, nipe mie, nipe mie, nipe mie.
Nimeona mkono ya nani kwanza?
Ni Nepal?
Hebu semeni ukweli.
Mark wa kwanza.
Mark ndo alikuwa kwanza sawa.
Machu Picchu, ngoja, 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 ngoja.
Machu Picchu.
Ah, ilikuwa wewe tu.
Ima you mse.
Ilikuwa wewe.
Nakupea chance mse ujibambe.
Ilikuwa wewe.
Unapatiwa chance.
Wewe sema kwanza.
Machu Picchu, walai nimesahau.
Machu Picchu.
Si Nepal?
10. Answer yake Nepal, that is wrong. Nani Mark ndo ulikuwa kwanza basi.
Japan.
Japan wrong.
Tulisema wapi papi?
Machu Picchu.
Naweza guess tena.
Yeah, ndo wapatia but nita minus 100 points.
Okay, sema continent mse. Tena hint.
Asia?
No, we kwanza guess. After guess kwanza ndio continent.
Guess kwanza ndo apeane continent.
Machu Picchu is in what country?
Should be on
Guess country bwana. Na nikiwaambia continent ninatoa 100, itakuwa tu ya 300.
Yeah, ngoja, ngoja ya guess.
Equatorial Guinea.
Ah,
Hapana, ni wrong, wrong.
Hapana.
usitupate clue,
Hiyo
Ni Asia?
usitupate clue, usitupate clue.
No, tupe tu continent.
niwapatie continent.
Usitupate continent, itakuwa rahisi.
South America.
South America.
Itakuwa rahisi. Brazil.
Wrong.
Mbona kwanza unaacha ajibu?
Eh.
Either way, wewe ndio utajibu kwanza alafu itakuwa between you guys.
Aya, sema basi. Aya.
Machu Picchu iko,
Msipopata sawa, utajibu after yeye.
Ah, I know, I know, I know. Damn.
ngoja.
Can I try again then?
Si
No.
Please,
Actually,
Colombia, si Colombia, si Ecuador,
We kwanza uko mbali. We sema tu country.
si Paraguay.
Ashasema.
No, ana go through his
no, mwache tu aseme. Ana
Chile,
options.
peruse akili yake.
Chile wrong.
Believe.
Wrong. For 200 points, Machu Picchu is in what country?
Hey. Hey, hey, hey.
Niko South America, mkumbuke hivyo.
Ah, Colombia,
Hey.
Niwasaidie sasa.
Colombia.
No, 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 no.
Hiyo country ni ndefu na konde.
Hey.
Ah, Mexico.
Hey. No, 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 no.
South America.
Venezuela,
Para.
Paraguay.
Para.
Peru.
There we go. Hiyo ni 100 tu.
Ah, hiyo huwezi mpea.
Hata hakuna mtu atapata hiyo by the way.
No, I know, but I just hiyo ni yangu, nyamazeni
Hakuna msee anapewa msee, hakuna msee anapewa hiyo. No, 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 no.
Hiyo nayo niko sawa.
100 points. I give you my 100 points.
Acheni. Ah, swali yako ya hiyo ilikuwa swali yako ya mwisho.
Lakini Machu Picchu hiyo hatukuwa
No, mi
Hiyo ilikuwa
najua.
nishamaliza, ilikuwa swali hiyo.
yangu.
Ah, okay. Ah, tunaenda hivi basi.
Ni make mwisho.
Betcha, Wonders of the World, Roots of All Evil. Oh, kuna watu wamebaki na 400 hapa. Potpourri na Root of All Evil bado 400.
Potpourri.
Potpourri for 400.
Potpourri, you want potpourri?
Potpourri.
Potpourri for 400.
Yes, sir. A stop sign has this number of sides.
Hii ni swali uliuliza the other day.
Last the last day.
Tunaona kama watu wanakumbuka huko. Stop sign iko na side ngapi? 10, 9, 8, 7,
Hexagon. No,
Sema.
6, 5,
yeah.
Kama
4.
Tuseme ni ngapi?
nimeshinda niko hapa.
How many?
Nishainua.
How many sides?
Six. Hex.
Wrong.
8.
8, that is correct.
What the
Mbona umempea na mimi ndo nilinunua wa kwanza?
Ah, wapi?
Ulinua wa kwanza?
You did raise.
Yeah, na mpaka ukanipoint hapa
Ah,
Uko sure?
before urudi kwake. Yeah.
tugawie nusu nusu basi.
Sawa, nataka 400 400 basi.
Ah, tugawie. No, no, nusu nusu, tupe nusu
Juu nilikuwa najua
Mpaka
nusu.
utapata.
nikisema hii ni swali umeuliza the other day.
Ah.
Oh, ulikuwa umeinua mkono already?
Yeah.
Ah, mimi
Either niwapatia nusu nusu. That was mnataka points ziko nilikuwa nazihesabu hapa.
Tally up hizo points.
Gang, bro. Please don't let my aura
Na huyo usikuwa umemwekea hiyo points
Number 1.
dissipate.
yote.
wewe.
Mweke 200.
Hey, swali ka hiyo bro yenyewe.
Soma.
Pia usimwekee zote 200.
Points, mnataka points? Tunaanza na Mhesh.
Tuambie tu winner.
Mhesh ako na a solid 1400 points.
Wow, makofi kwake, makofi kwake. Makofi kwake.
Alafu na Mhesh amekuja number 2 by the way.
Aje.
Wow.
Yeah, there's a guy here with 1200 points amekuja number 3.
Wow. Wow, nani huyo?
Hebu ajiite, anaitwa Kiing Marko 1200.
Tupige makofi. Ah, King Marko. Makofi kwake.
Na kuna kijana hapa alipata 1800 points.
Kawaida yake, makofi
Aje.
Good job,
kwake, makofi kwake.
Hiyo
Ah, wewe
good job, good
umemwekea
alikuwa naibia
job, good job, good job, good
aje 1800,
huyu. Wewe alikuwa naibia.
job, good job. 1800.
umemwekea 400 mse. Hebu nionyeshe huyu jamaa.
Buda, unajua nilianguka swali moja pekee.
Aliamka swali moja tu. Umesahau alipata ma
Aje.
Alikuwa naibia.
500, ma 400.
Njoo alikuwa hapo ananiangalia
Z.
Aliona tu moja na
simu.
Gani?
technically hata hakuipata.
Hiyo hata haikuwa swali yangu, Carlos.
Hiyo Carlos ya.
Mafans fanye hiyo audit bana. Tumeibiwa, tumeibiwa, kimeibiwa.
Fine hiyo.
Yeah, hey.
Wafanye VAR. Waone kama nilichungulia.
Kimeibiwa, kimeibiwa bana, hatuwezi, tunajikakamua lakini hatuoni.
Eh? Oh, by the way, niko na nini moja hapa, kuna one si finding per se. So kuna kuzo yangu ako kazi side za Garissa. Shout out Garissa.
Garissa.
Shout out Stevo, Mr. Stevo Ngure.
Me the only way I know Garissa unajua ni Kwa utabiri wa hali ya hewa.
Utabiri wa hali ya hewa.
Utabiri wa hali ya hewa. Ile Moyale Garissa kutakuwa na sijui.
Yeah, but hata mi by then najuanga hivyo.
I've been to Garissa.
Joto.
Never been.
Yeah, so you've been?
I've been to Garissa. Kazi, nilienda kesi. That's the story of another day. But that
That's where you met Clarissa.
But you've been to Garissa.
place crazy.
So my cousin is currently in Garissa anatwanga mboka huko. Cousin yangu ni mtu nikienda nyumbani tunaendanga tunapiga sherehe nini nini tunamaliza. Sasa amesema Garissa kumekauka.
Anye kumekauka. True.
Garissa kitu iko Garissa ni mosque.
I can
Alisema ni mosque na nini?
testify.
Ni mosque na supermarket or something. 'Cause huko hata bar hakuna.
Hey.
Joto anatwangwa nayo. Kijana sidhani ashaipata sunburn, alisema amepigwa na sunburn isiyo sunburn.
Hey.
I tell you, na bado.
Msee ana sweat akiamuka tu.
It's true.
Sasa alafu huko the main source of meat ni kitu inaitwa ngamia. You get me? Na maziwa.
Oh, ngamia.
Nilikuwa na Google hapa nikaona ngaziwa.
It is what it is.
Ngaziwa.
Hey. Maziwa ya ngamia inaitwa ngaziwa.
You just came up with a recipe, bro.
Ngaziwa.
Ngaziwa.
Maziwa ya ngamia apparently iko na nguvu za kiume somehow.
Maziwa ni ngamia.
Oh yeah, true.
So kuzo wako wako na watu wa kutolea hizo nguvu za kiume huko?
No, sasa ndio anasema ati inapatia mtu strength. Niko like, hey kijana, what do you mean?
Where are you taking the string?
What have you been doing there?
Like,
But sidhani nilikuwa nafanya kitu juu unajua huko ni watu wa Somalia na walalo.
kwani hao hawahitaji?
So
Hey, that place don't go mess up, msee. Kama we si part of
Unaweza pigwa
huko if you're not
the
mabakora.
if you're not part of the community,
gonna
So huwezi pata
bahali yake.
bahali yake huko si rahisi msee.
kipafuna
Sasa hapo sijui nitamuuliza, lakini sidhani.
We ngoja yeye Isli huko tukikuleta yeye Isli mali ya
ile bahali yake.
Yeah.
jioni.
But yeah, apparently studies zina suggest camel milk helps with fertility.
Yes.
So kama uko na ngamia mahali, angamia nayo. Tunaweza kafungia hapo for
Kabisa kabisa.
Hii advice ni golden,
today.
All right, guys, don't
watu wangu.
Adios, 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 adios.
forget to like, subscribe, hit the notification bell, follow us on all our socials at Ma-Foreign Podcast.
You know how it is.
That was episode 37. Adios.
Adios.
Ciao, adios muchacho. Na pia
Sisi ndo maforeign.
By the way, muendelee kukomenti, kusubscribe.
usubscribe. Yeah, tunawapenda.
Tunaona over 70% of you are watching na mja subscribe bana.
Tunawacheki.
Finyeni tu hiyo.
Like.
Over 70%?
Imagine.
Tuna fail class. That's diabolical.
Imagine. Na tuko wanne. Kwani hata hamuna huruma?
Tunaangamia tu. Anyway, ciao.
Anyway, see y'all next time.